Tubuni maana ni kwamba badilisheni mfumo wenu wa kufikiri.
Mm-hmm.
Change your mindset. Badilisha mfumo wenu sasa wa kufikiri. Kwa sababu msipobadilisha hamwezi kupokea nilichokuja nacho.
Hallelujah.
Ndio maana wokovu ni kuokoka akili.
Amen.
Ndio maana anasema hivi, ukimkiri Yesu
Mm.
kwa kinywa chako na kuamini moyoni.
Yes. Mm-hmm.
Moyoni ndipo kunakokaa akili, ndio kukaa mawazo, zikakaa fikra, zikakaa kwenye moyo.
Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unapopokea wokovu kwa imani, unaupokea moyoni,
Mm. Amen.
kwa sababu moyo wako ndio unaogongwa,
Mm-hmm.
kwa sababu moyo ndio unaotoa dhambi na moyo ndio unaopokea dhambi.
Mm. Mm.
Yesu alisema mioyoni mwenu ndiko mnapotoka nini? Uasherati, sijui uzinzi, sijui na nini, vinatoka kwenye moyo.
Yes.
Kwa hiyo unapokuja kuhubiriwa Injili, anaposema tubuni na kuiamini Injili, maana yake ni kwamba Injili ni habari njema.
Hallelujah.
Unapohubiriwa habari njema,
Mm.
zinaenda kwenye moyo,
Mm-hmm.
zinakuta uchafu kwenye moyo, unajijua kweli mimi ni mchafu.
Yes. Mm.
Sasa neno kwa sababu ni taa limekumulika,
Amen.
neema ya Mungu inakusukuma kutubu. Ikikusukuma kutubu, maana yake inabadilisha fikra zako,
Mm. Hallelujah.
inabadilisha ufahamu wako, kwamba sasa niliyokuwa nayatenda kwa akili zangu sitayatenda tena.
Hallelujah. Mm. Yes. Hallelujah.
Kama nilikuwa nafanya zinaa siwezi kufanya tena.
Hallelujah.
Kama nilikuwa nakunywa pombe siwezi kunywa tena.
Yes.
Kama nilikuwa naiba siwezi kuiba tena.
Hallelujah.
Hiyo ndio toba halisi.
Amen. Amen.
Tunaenda sawa?
Amen.
Sasa lile neno linapokaa moyoni
Mm.
linafanya utakaso wa nafsi.
Hallelujah.
Neno la Mungu ndio linalofanya utakaso wa nafsi. Na ndio maana watu wengi sana wanakimbia, kwa sababu haiwezekani uhubiriwe neno la Mungu lisikuchambue.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Biblia inasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, ni kali, lina uwezo wa kuchambua mawazo yaliyoko ndani yako na kugawanya nafsi na roho, vikatenganisha
Hallelujah. Mm.
na kutambua makusudi ya moyo.
Amen.
Ndio maana unakuta kwamba neno linapopita
Yes.
watu hawataki, kwa sababu linawahukumu, na hiyo hukumu hawataki.
Uh-huh. Mm.
Nimezoea kwenda klabu, leo lazima niache klabu.
Uh-huh.
Nimezoea kupiga klauri, ndio maisha yangu.
Mm.
Leo naambia niache, kwa sababu yani yeye yamekuwa ni maisha, alafu anakushangaa wewe unaokokaje?
Yes. Mm.
Anakuambia hakuna kuokoka duniani. Hakuna kuokoka duniani. Kifo cha Yesu msalabani na kufufuka kwake kimetupa assurance ya maisha ya sasa na ya baadaye.
Amen.
Ukishaingia ndani ya Kristo, ukampa maisha, ukatubu toba halisi, ukamwamini, akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yes. Yes. Hallelujah. Mm. Amen.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Efeso sura ya 2, 18 hadi 16, ndio pale akasema kwamba ameondoa uadui, ametupatanisha na Mungu. Mungu anakuwa baba, Mungu anakuwa rafiki, uadui unaondolewa, dhambi yako inafutwa.
Yes. Mm. Hallelujah.
Una uhakika wa maisha ya sasa na ya baadaye.
Amen.
Ndio maana tunasema tumeokoka.
Hallelujah.
Kwa unasema tumeokoka? Tumeokoka kwa sababu
Mm. Yes.
tumeshapewa uhakika ya kwamba tukiingia ndani ya Kristo tunasamehewa dhambi,
Mm-hmm. Yes. Hallelujah.
alafu tunapewa uzima wa milele.
Amen.
Ndio maana tunakuwa na ujasiri ya kwamba mimi nimeokoka.
Amen.
Nimeokoka sasa na nimeokoka na baadaye.
Amen.
Kinachomata ni kudumu katika imani,
Amen.
kuendelea kumwamini Yesu. Sasa haiwezekani umpe Yesu maisha,
Mm.
umpokee moyoni, alafu unyamaze.
Mhm.
Ndio Biblia inasema hivi, tunaamini moyoni na kukiri ya kwamba alikufa na kufufuka.
Mm. Yes. Yes. Mhm. Amen.
Lazima tukiri kufa na kufufuka kwake, kwa sababu huko ndiko kumetuletea sisi wokovu.
Amen.
Wokovu wetu huko kwenye kufa na kufufuka kwa Yesu. Hapo ndio wokovu wetu ulipo. Na lazima tuamini.
Mm.
Tunaelewana watoto wa Mungu?
Amen.
Kwa hiyo unapompokea moyoni, huwezi kunyamaza.
Mm.
Lazima umkiri
Yes.
kwamba mimi nimeokoka.
Amen.
Ndio maana nasema ukimuonea haya mbele za watu, naye atakuonea haya mbele za baba yake.
Yes.
Kwa hiyo wewe ukishasema nimeokoka, wewe ni tangazo.
Mm. Hallelujah.
Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio mwakilishi wake hapa duniani.
Mm.
Sasa unapompa Yesu maisha ambayo ndio wokovu wenyewe, tunaenda sawa?
Amen.
Kitu cha kwanza ambacho kinatokea, anakufanya kuwa mwanaye,
Amen.
anakufanya kuwa mtoto wake. Punde unapompa Yesu maisha ambaye ndio wokovu wenyewe, cha kwanza kinachofanyika, anakufanya kuwa mwanaye. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Si mnafahamu hiyo mistari? Hiyo ni pointi namba 1. Unaitwa mtoto wa Mungu. Cha pili, Biblia inasema unaitwa kiumbe kipya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hiyo mistari si mnaijua?
Amen.
Biblia inatakiwa ikae moyoni. Sawa? Watoto wa neno la neema lazima tufike mahali ambapo Biblia itafunguka ndani ya moyo. Sio wale watu wengine wanachukua Biblia na ilalia kwenye mto ili shetani asimpige. Hebu tusome kwa pamoja, 1 2 3.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Haleluya.
Amen.
Fungua Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. 1 2 3, mmepata?
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Kwa hiyo unakuwa mtoto wa Mungu. Pili, unaitwa kiumbe kipya.
Kipya,
Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa.
mapya.
Ya kale yapi? Mambo uliokuwa unayafanya zamani Mungu hayakumbuki tena.
Sasa umeanza safari mpya na Kristo.
Amen.
Na ndio maana sasa huhesabiwi kosa lolote.
Hallelujah.
Mungu amefuta. Biblia inasema unaitwa kiumbe kipya.
Kipya.
Na kinachotutofautisha sisi tuliompa Yesu maisha, wokovu unadhihirisha kazi za Yesu msalabani. Wokovu unadhihirisha kazi za Yesu msalabani. Ndio maana ukishampa Yesu maisha, anakupa zawadi ya Roho Mtakatifu. Kwa nini unapewa zawadi ya Roho Mtakatifu? Unapewa zawadi ya Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayefunua udhihirisho wa matendo makuu ya Mungu ndani ya mtu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kufunua au kudhihirisha matendo makuu ya Mungu. Umeshaandika? Ya pili, ndiye anayefunua ufalme wa Mungu ndani ya mtu.
Amen.
Ndio maana Yesu aliwaambia hivi, wakati amekuja anawaombea watu na kutoa watu mapepo, Wayahudi wanamwambia wewe unatoa pepo kwa Beelzebuli, maana yake mkuu wa mapepo. Akawaambia hivi, shetani hawezi kumtoa shetani mwingine.
Yes.
Kama akitoa shetani mwingine basi ufalme umefitinika. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umeshawajilia. Kwa kazi ya Roho Mtakatifu unayepewa baada ya kuamini, baada ya kupokea wokovu, anafunua kazi za Mungu ndani yako. Na watu wanaanza kuona tofauti ya mtu aliyeokoka na asiyeokoka.
Amen.
Kwa sababu tofauti ipo kubwa. Haleluya.
Amen.
Huko mbele nitakapokufundisha habari ya tofauti ya wokovu na dini utaelewa. Kwa sababu watu wanaenda kanisani ni kama kawaida, ni maisha ya kawaida, hakuna mabadiliko. Akitoka kanisani anakaa pale nje anakula bia yake taratibu.
Yes.
Akamwambia kwani kuna shida gani? Atoka kanisani na nyumba zake mbili ndogo hizo tatu, wanawake wawili watatu. Sasa kuna shida gani? Lakini Mkristo
Yes.
sasa wokovu haujatuletea Ukristo.
Yes.
Tunaenda sawa?
Amen.
Wokovu haujatuletea Ukristo. Wokovu umetuletea ufalme.
Amen.